Government, mbona mmesimama nyuma huko?
Kwanza official.
Okay, endelea.
Mimi kuna mbunge mwenzangu amesoma katiba hapa, lakini kuna kitengo hajamalizia, and may or may not.
Yes. Yes.
Nataka hiyo preamble ya constitution ifikie Kahariri.
Yes.
Si lazima kwamba sisi wa Kenya tupeleke mambo yetu kwa Ruto.
Yes.
Tukifikiria kwa akili zetu Ruto hatupeleki mahali. We can exercise our powers on our own
Kidogo. Mbunge amesema tumchambulie hiyo constitution kidogo. Inasema Article 2, the people may exercise their sovereign power either directly or through their democratically elected representative.
or indirect.
Angalia hiyo part ya pili, or through their democratically elected representative.
Or
So si lazima tuende through viongozi. In fact, hiyo nimepewa the second or the second option. So the first option ni directly.
wabunge, wabunge, mmesikia hiyo point?
Yeah. Yeah. Yes.
Si lazima. Na hii kitu Raila amekuwa akitubeba nayo hivyo hivyo kwamba ni lazima tupitie kwake ndio tupate maendeleo, na lazima tupitie kwake. Anatumia sisi kwenda kurusha mawe, lakini yeye anakanyaga, anaenda anapewa kazi, anasahau sisi. Raila, kumbuka niko na swali na wewe. Ulikuwa umetuagiza 6,000, sasa hii umekutana na Ruto, ambia Ruto atupee 6,000. Ruto ulikuwa una campaign ukiita Raila muganga, na wewe Raila ulikuwa unaita Ruto mwizi. Mimi kama John de 45 niko na haki ya kusema hii serikali ni ya mwizi na mganga. Ndio maana mmeturoga na mmetuiba, na sisi tunasema hivi, Kahariri, usicheze na Wakenya. Sisi hamkuwa mnaamini tutafika parliament, tulifika hatukufika?
Tulifika.
Ni high time jeshi wasome katiba. Kahariri, kama unaweza simama hivyo na uongee mambo uliongea, basi Kenya iko mahali pabaya sana. Heri tungekuwa na Ogolla kuliko kuwa na Kahariri.
Kweli.
Jambo lingine, William Samoei Ruto, nimekuambia na narudia tena, ukuja na Yesu, ukuja na Angel Gabriel, ukuja na nani Mount Kenya, mulima ilienda, mulima haiko tena. Hata ulete samaki, ulete ndege, sisi hatuko.